Mpenzi, huu ni muda wa story. Huu ni muda wa story. Tafadhali naomba like, naomba unifollow jamani. Unajua bwana, kuna story zingine ukizisikiliza unasema du, hii kali. Sasa wadada, jitahidi sana kufanya kazi ambayo haiwezi kukudhalilisha. Yaani haiwezi kutoa utu wako. Kuna mdada bwana alinitumia kisa chake. Akanambia naomba ufiche jina langu, lakini jamani, yani najisikia tu kuumia, najisikia huzuni. Nikamwambia una shida gani? Akaniambia bwana, yeye amezaliwa tu kwenye familia za kimaskini. Anasema akatoka zake kijijini akaja mjini kutafuta tafuta maisha. Akafanya kazi za ndani, akagombana na bosi wake, bosi wake akamfukuza, akaishia tu kukaa kwa marafiki. Amekaa kwa marafiki, marafiki na wenyewe wanaganga ganga kazi, unajua. Sasa alikuwa na marafiki ambao walikuwa ni mabamedi. Mwisho wa siku akajikuta na yeye anakuwa bamedi. Basi anasema afanye hiyo kazi ya ubamedi, akawa amepanga geto, maisha yanaenda. Mwisho wa siku anasema akawa amechoka kufanya hiyo kazi ya ubamedi kwa sababu anasema kila kitu ajitegemee, kula na kila kitu. Akajikuta amefanya umalaya, mwisho wa siku hajapata kitu chochote. Basi kwa nao marafiki wakaunda grupu wakasema tuwe tunazunguka kwenye majengo ambayo yanajengwa wa watu wanataka kuhamia, wanafanya usafi. Anasema ndio ikawa kazi yao hiyo, wakawa wanafanya usafi kwenye maofisi, kwenye mabaa, kwenye majumba ya watu, kama kuna kufua, kazi ya kufua wanafua. Basi anasema kuna jumba fulani hivi alikuwa anahamia muhindi fulani hivi, wakampa wampewa tenda ya usafi. Na wakawa wanaambiwa kuna kila wiki tutakuwa tunaita mnakuja kufanya nini? Kuja kufanya usafi. Basi anasema hiyo kazi waliokuwa wanafanya walikuwa wanalipwa pesa kidogo kubwa kwenye hiyo nyumba. Basi anasema wamefanya muda mrefu, basi kama miezi 6 7 hivi wanafanyaga kwenye hiyo nyumba usafi. Basi anasema siku moja bwana akawa ameitwa na mtu wa mle ndani, yani sio mwenye nyumba lakini ni mtu wa mle mle ndani ambaye anasimamia simamia mambo ya hapo nyumbani. Akaambia kuna kazi ya ziada humu na hiyo kazi ni ya pesa ndefu. Huyo dada yani anasema aliitwa yeye kwa sababu yeye kwenye hilo kundi lao alikuwa mrembo balaa. Basi anasema kweli akapewa hiyo kazi, akaambiwa kuna kazi ya humu ndani, lakini hiyo kazi nitakwambia, maana ni kazi ambayo ni private kidogo. Basi anasema wewe niambie ni kazi gani? Wewe kaka amejingatangata, mwisho wa siku akamwambia bwana, wewe unaitakiwa ulale na bosi, ndio hiyo kazi, na hiyo kazi bosi atakulipa pesa nyingi sana. Kuna bosi wetu inabidi ulale naye. Yule dada akajiuliza akasema, mimi mtoto wa mjini bwana, kulala na bosi kitu gani? Nishalala na wanaume kibao, wananipa viela vidogo. Kwa yani kulala na bosi, bosi mwenyewe ni handsome. Basi anasema sio shida zake. Basi yule mzinzi akamwambia kama utakubali kesho uje saa fulani. Anasema aliambiwa yani akiwa hayuko kazini sasa. Yani kama hiyo kesho yake hayuko kazini, hayuko na wenzake. Yeye aje afanye hiyo kazi ya ziada. Na aliambiwa, aliahidiwa pesa nyingi sana. Basi dada anasema alifurahi, alifurahi balaa kutembea na huyo mwanaume. Anasema sasa hapa ngoja nikampe yani vya bara na Tanga, yani nimchanganyie. Basi anasema kweli akaondoka hiyo siku, kesho yake akaja. Alivyokuja, alivyofika tu akaonyeshwa bafu, nenda kaoge mle, haya chumba ndo hichi. Basi anasema kweli akaoga, akaingia mle chumbani na kijitaulo tu. Basi anasema akakaa kitandani kumsubiria huyo bosi aje. Basi anasema amemsubiri subiri kama dakika 10 15 hivi. Akashangaa mlango umefunguliwa. Mlango kufunguliwa likaingizwa hilo limbwa. Unajua limbwa likubwa. Yaani bonge la mbwa. Yule dada mwenyewe akapata uoga. Akawa anashangaa ni kitu gani hichi ambacho kinatokea. Basi yule kijana akamwambia huyu ndo bosi wetu, inabidi umpe huduma, na akapewa milioni 1 ikawekwa hapo mezani. Akaambiwa ukishamaliza kumpa huduma utachukua pesa yako, utafanya nini? Utaondoka nayo. Huyo dada anasema alipigwa na butwa. Alishangaa. Yaani mimi wa kulala na mbwa, mimi nilale na mbwa? Basi anasema akaangalia ile pesa kwa sababu anaganga ganga maisha ya milioni 1 ni nyingi jamani. Milioni 1 ni pesa kubwa, unaweza hata ukapanga chumba mwenyewe, yani akajiongeza, naweza kupanga chumba mwenyewe, naweza nikatafuta hata kazi kadogo, unaweza kufanya kabiashara. Basi anasema kweli akajitosa. Basi anasema akavua nguo, huyo kijana akawa amemletea kilainishi bwana. Akaambia paka huko, haya akainama. Kuinama yule kaka akatoka akafunga mlango, lile limbwa. Anasema yani hilo limbwa ni kama limtu nakwambia. Ndio sasa akalala nalo. Basi anasema kile kitendo kukifanya mara ya kwanza hakusikia maumivu kipindi hilo limbwa linaingiza hilo kitu lake kwenye mwili wake. Basi anasema baada ya kufanya fanya kidogo, anasema alisikia maumivu makali. Kwa sababu anasema huyo mbwa, kumbe mbwa akiingiza sio nitumie kitu gani ambacho kinaweza kufanya kitu kiwe chepesi. Yaani kuingiza lile limwili lake kwenye mwili wa huyo dada, anasema kuingiza ilikuwa sio vigumu. Ila anasema kumbe mbwa akifika ndani ya mwili wa Kinavimba kitu chake bwana. Anasema kikawa kimevimba, akawa anasikia yani unani wake umevimba sana. Sijui nitumie njia gani jamani, mtanisamee bure. Anasema akawa anasikia sehemu zake hizo za chini zimevimba, yani kitu kimebana vibaya mno. Anasema kumbe lilo limbwa likiwa limeingiza mwili wake linavimba bwana, linatanuka, linakuwa likubwa. Basi anasema alisikia maumivu makali sana. Basi yule mbwa akafanya alichokuwa anataka kufanya, kutoa sasa ndio ikawa shida, amenasa. Basi anasema ile kuhangaika, yule mbwa anahangaika kutoa, anahangaika kutoa, kama amesikia maumivu makali sana akazimia. Yaani anasema aliingia mle saa 4, amekuja kuzinduka saa 8. Yule mbwa ashatoka, basi yuko mwenyewe tu hapo kitandani, amefunikwa tu kamtaulo. Basi anasema alivyoamka akavaa nguo zake vizuri, akachukua zile hela. Anasema hapo amevimba, anasikia maumivu makali balaa mno. Basi anasema akatoka na yule mtu alompatia hiyo kazi. Akamwambia kama tutakuhitaji tena, kama utakuwa unahitaji kufanya hiyo kazi tena, tutakuita wiki ijayo. Yaani kwa hiyo wiki inayokuja watamuita. Yule dada anasema akakubali tukishingo upande, akaondoka. Fuatilia part 2.